Karibu, hii ni Mengi Simulizi. Naitwa Mr. Mengi na kuletea simulizi nzuri sana na ina mafunzo ndani yake. Naam, karibu.
Ilikuwa ni mara ya kwanza katika maisha yangu kupanda ndege. Licha ya kuwa na wasiwasi juu ya maisha ninayokwenda kuishi katika nchi ngeni ya Kiarabu, nchi yenye utamaduni na sheria tofauti na nchi yangu, hilo halikunifanya kutoona fahari kuwa ndani ya Fly Emirates Airlines iliyokuwa ikikata mawingu kwa kasi ya ajabu. Nikiwa nimeketi katika siti ya dirishani ndani ya ndege hiyo kubwa, niliyatupa macho nje kupitia dirisha dogo ndani ya ndege hilo. Niliona tupo katikati ya mawingu meupe yaliyozagaa katika anga na kuleta taswira kama shamba la pamba lililomea. Nilijisikia raha isiyoelezeka. Masikioni mwangu nilikuwa nimevaa visikilizio, nikisikiliza muziki mzuri wa Craig David uitwao Walking Away uliokuwa unatokea kwenye iPod yangu kupitia kwenye visikilizo hivyo vya masikioni. Sikumbuki tulitumia muda gani kusafiri angani. Ninachokumbuka baada ya muda mrefu kupita, sauti ya mhudumu wa ndege kupitia spika zilizokuwa ndani ya ndege ilisema, "We are about to land. All passengers of Fly Emirates Airlines, wake up and make sure your belt is closed." Sauti laini ya kike ilisikika. Aliongea kwa Kimombo akimaanisha abiria tunatakiwa kufunga mikanda kwani ndege inakaribia kutua. Ni sauti hiyo ndiyo iliyonistua. Nikaangalia saa yangu ya mkononi, ikanionyesha ilikuwa ni saa 2 usiku. Nilifunga mkanda kama tulivyotakiwa, kisha nikatulia kwenye kiti. Mapigo ya moyo yalianza kwenda kasi, hofu ikanijaa moyoni mwangu.
Maneno niliyoambiwa na mama kabla ya kupanda ndege hiyo yakijirudia akilini mwangu. Wasichana wanaokwenda kufanya kazi Oman, mara nyingi baadhi yao wanabakwa, wanamwagiwa maji ya moto na hata kuuawa. Kubwa kuliko vyote, nchi ile ina sheria kali dhidi ya makosa mbalimbali. Sauti ya mama yangu ilikuwa ikijirudia akilini mwangu mara kadhaa tangu mwanzo wa safari hiyo. Taswira ya mandhari ya kijiji cha Makose huko mkoani Tanga ilinijia kichwani, na wakati taswira ya kijiji inapita ubongoni mwangu, ilikwenda sanjari na picha halisi ya maisha yangu nikiwa miongoni mwa wenyeji wa kijiji hicho kinachokaliwa zaidi na wakazi wa makabila ya Wasambaa na Wapare waliojipenyeza wakitokea mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Baada ya kumaliza kidato cha 4, nilikuwa miongoni mwa wanafunzi wachache waliochaguliwa kujiunga na kidato cha 5 kwenye shule ya sekondari ya Benjamini Mkapa iliyoko jijini Dar. Zilikuwa ni nyakati za furaha maishani mwangu, pengine kuliko nyakati nyingine zozote. Lakini ni nyakati hizo hizo furaha yangu iligeuka na kuwa majonzi yasiyoweza kusahaulika kichwani mwangu. Ilikuwa ni pale wazazi wangu niliponieleza hawawezi kunisomesha kwa kuwa hawakuwa na uwezo huo. Tena mbaya zaidi, nikiwa mbali na nyumbani. "Hutuwezi kumudu gharama za kukusomesha mwanangu. Shule uliofaulia ni shule ya kutwa. Hii ina maana kwamba upangishiwe chumba na upate huduma kama mwanafunzi. Hiyo ni mbali na ada. Sizungumzii nauli na mambo mengine ya shule. Jambo baya zaidi, jiji la Dar lina sifa kuwa na gharama kubwa ya maisha." Sikubishana na ukweli wa maneno yale. Alichokisema mama kilikuwa sahihi kabisa. Familia yangu ilinuka ufukara. Mara kadhaa ilikuwa nikishuhudia tukishinda na kulalia uji usiokuwa na sukari. Sio mara moja kuchekwa nikiwa shuleni. Lilikuwa ni jambo la kawaida kudharauliwa, hata kutengwa kwa kuvaa nguo za kuchanika chanika, kiasi cha kutoa picha kamili ya kiwango cha ufukara ulionizingira. Wala halikuwa jambo la kushangaza kuacha kwenda shule na kufanya vibarua kwenye mashamba ya wanakijiji. Pesa kidogo iliyoipatikana ndiyo ilitumika kwa kula, kununulia madaftari na sare za shule. Niliishi maisha ya kifukara tangu nazaliwa hadi nilipokuwa binti. Nikiwa msichana mrembo wa miaka 21, nilikuwa ni mtu mwenye ndoto na matarajio makubwa sana kama vijana wengine. Nilisumbuliwa na wanaume wa Kware pale kijijini, na baadhi yao walitumia umaskini wangu kama njia rahisi ya kunipata. Ajabu, nilikuwa na misimamo isiyoyumba. Niliamini mwanamume pekee atakayeujua mwili wangu ni yule atakayekuwa mume wangu. Kwa kweli, nilikuwa ni mwanamke mwenye matarajio makubwa sana, lakini ndoto zote zilizimishwa na ufukara ulionizingira.
Niliyakumbuka hayo nikiwa nimetulia ndani ya ndege iliyotarajiwa kutua dakika chache katika nchi ya Oman. Nilitokwa na jasho lililotokana na hofu, Huku nikihisi tumbo likichemuka kadiri tulivyokuwa tukiusogelea uwanja wa ndege wa jijini Muscat nchini Oman. Dakika chache baadaye, ndege ilikuwa ikisereseka kwa kasi kwenye ardhi ya nchi ya hiyo. Baada ya kusimama, tulianza kuteremka abiria mmoja mmoja. Nilipoikanyaga ardhini, nilijiona nikiwa kiumbe mdogo mithili ya sisimizi. Utitiri wa magorofa yaliyojichomoza kama uyoga sambamba na barabara za flyover zilinifanya nijione kama ndiyo nakwenda kupotelea katikati ya jiji hilo. Are you Agrippina? Nilisikia sauti moja akinisemesha. Nilipogeuka nilimwona mama mmoja mnene wa umbo aliyevaa baibui sehemu yote ya mwili wake isipokuwa machoni pekee. Mkononi akiwa na bango lililoandikwa jina langu. Yes, I am Agrippina. Who are you? Nilimjibu nikimuuliza. Mimi ndiye Agrippina na yeye alikuwa ni nani? Naitwa Mariam Rashidi. Nina taarifa za ujio wako. Mimi ndiye nitakuwa mwenyeji wako hapa Oman. Yule mama alisema kwa Kiswahili huku akipokea begi langu la nguo. Kumbe unazungumza Kiswahili? Niliuliza kwa uhaka. Ndiyo, mimi ni Mbongo kama wewe, tena ni Msambaa wa milimani, natokea maeneo ya huko Lushoto, kijiji cha Mlalo, alisema. Kwa kweli nilifurahi kukutana na mwanamke yule anayezungumza Kiswahili kwenye taifa lile la Kiarabu, tena akiwa anatokea kijiji jirani na chetu. Hata hivyo, kwa muda mchache sana niliotumia kutambuana na yule mwanamke aliyejitambulisha kwa jina la Mariamu Rashidi, kuna mambo niliyoyagundua kutoka kwake, mambo ambayo yalinitisha vibaya mno. Pamoja na kuwa na wasiwasi dhidi ya yule mtu, sikutaka kabisa kuonesha hali ya hofu waziwazi. Wakati wote nilitengeneza uso wenye tabasamu bandia mbele ya macho ya mwanamke huyo. Tulitoka nje ya uwanja ule na kuchukua taksi, kisha tukaanza safari ya kuelekea mahali nisikokujua. Tulitumia nusu saa kufika sehemu iliyokuwa na nyumba nyingi ambazo sio tu hazikujengwa kiramani, lakini pia zilikuwa ni nyumba zilizochoka. Nachelewa kusema, ilikuwa ni Uswahilini ya Oman. Hapa panaitwa Deira, Mariam alisema, tukiwa mbele ya nyumba moja iliyoonekana kuchakaa kwa kukosa ukarabati wa muda mrefu. Ndipo ninapoishi, lakini kwa sasa tutaishi wote kwa siku mbili. Nitatumia muda huo kukueleza sheria na taratibu za nchi hii kabla ya kwenda kuanza kufanya kazi za ndani. Wanasema sheria za Uarabuni ni ngumu na kali sana. Hapana, sio ngumu. Inategemeana na wewe utakavyozipokea. Ukizipokea sheria za hapa katika mtazamo wa ugumu, kwa kweli utashindwa. Lakini ukizichukulia kwa wepesi na ukazitekeleza, huwezi kupata tabu. Pamoja na maelezo ya Mariam, bado hayakunifanya kutoogopa. Matukio ya mabinti wa Kitanzania kubakwa, kuunguzwa na maji ya moto, wakati mwingine hata kusukumwa juu ya majengo marefu. Sambamba na hayo yote, kila nilivyofikiria familia yangu, familia iliyozingirwa na umasikini wa kupindukia, nilijikuta napata nguvu hata kutoogopa lolote. Taratibu za kisheria juu ya wasichana wa Kitanzania wanaokwenda kufanya kazi za ndani nchini Oman, taasisi ya ubalozi ilikuwa haihusishwi kabisa. Mambo mengi yalifanyika kinyemela. Masaa 42 baadaye, mimi na Mariam tulikuwa kwenye taxi tukielekea sehemu moja iitwayo Suwaik, kilomita 50 kutoka mjini Muscat. Huko ndipo mahali niliyotakiwa kwenda kufanya kazi. Ni huko ambapo kulikuwa na familia ya tajiri aliyeitwa Abdallah Mustafa, ambaye ndiye niliyetakiwa kwenda kuanza kazi nyumbani kwake. Karatasi za majibu ya vipimo vyako hospitali unazo? Mariam aliniuliza wakati gari likikunja kushoto na kuiacha barabara kubwa ya lami na kuingia kwenye barabara iliyokuwa na changarawe nyingi. Pembeni ya njia hiyo kukiwa na miti mingi iliyopandwa kwa mpangilio mzuri.
Gari lilikwenda kwa mwendo wa taratibu. Mita kama 20 tukawa mbele ya nyumba kubwa iliyokuwa na sifa zote za kuitwa nyumba ya kifahari. Baada ya dereva taxi kulipwa ujira wake na kuondoka, tukasogea kwenye geti la jumba lile. Mariamu alibonyeza switch ya kengele iliyokuwa pale getini na muda mfupi baadaye alikuja mvulana wa Kisomali kufungua. Nilipogonganisha macho na yule mvulana, kitu fulani kisichoelezeka lilipita kichwani mwangu. Macho yangu yalinata kwa yule mvulana kwa nukta kadhaa. Alizungumza na Mariamu kama watu wenye kufahamiana kwa muda mrefu. Kilichonishangaza zaidi, aliongea kwa Kiswahili. Alikuwa ni mtu mcheshi na makarimu. Kiswahili chake kilikuwa na lafudhi ya Kimombasa. Kwa kweli alionekana ni mtu mwenye kufurahia maisha wakati wote. Baada ya maongezi ya hapa na pale, alitufungulia geti na kuingia ndani. Ndani ya lile jumba kifahari kulikuwa na eneo kubwa la wazi Ambalo lilipandwa bustani ya maua na nyasi fupi za kijani kibichi. Upande wa kaskazini kukikuwa na bwawa dogo la kuogelea sanjari na viti vichache vya kukalia vilivyokuwa chini ya miavuli midogo mahususi kwa kimvuli. Mbele ya nyumba hiyo kulikuwa na magari ya bei mbaya yaliyopaki kwenye parking maalum iliyojengwa kiustadi. Hapa ndipo utakapofanya kazi, hatimaye Mariamu aliniambia. Pazuri sana. Ndiyo, ni pazuri. Hata mshahara utakaolipwa utakuwa mnono, mradi uwe tayari kukabiliana na changamoto zitakazokukabili. Aliposema hayo, taswira ya kubakwa ikanijia. Kabla sijatia neno, wakati huo huo, alitokea mwanamke mmoja wa Kiarabu aliyekuwa na sifa zote za kuitwa mrembo. Pamoja na uzuri wake, lakini midomo na macho yake yalinijulisha kuwa mtu yule alikuwa na majivuno na dharau. Assalamu alaikum, alitusalimia. Wa alaikum salam. Huyu ndiye yule mtu mweusi kutoka Tanzania, alisema. Kauli ile ilinifanya niendelee kuamini kuhusu fikra zangu juu ya tabia ya yule mwanamke wa Kiarabu. Ndiye, Mariamu alimjibu. Mmepima na mmeona hana ukimwi? Hana. Ebola na TBJ? Hana pia. Piteni ndani, alisema yule mwanamke. Huyu anaitwa Zakia Almajid, mke wa Abdalla Mustafa. Mariamu alininongoneza tukiwa tunaingia ndani. Nilishusha pumzi ndefu na kwa mara ya kwanza nafsi yangu ikikiri kuwa nipo kwenye uwanja wa vita.
Pamoja na kukaraishwa na maswali yaliyokuwa katika dhana halisi ya kibaguzi, lakini nilivyoingia tu ndani ya lile jumba, akili yangu ikahamia kwenye mandhari ya mule ndani. Niwe mkweli, tangu nizaliwe hadi leo hii, sijawahi kuona sebule nzuri kama lile la jumba la kifahari la tajiri Abdalla Mustafa lililopo Suwaik, nje kidogo ya jiji la Muscat, nchini Oman. Macho yangu yalikuwa hayatulii, niligeuza shingo huku na kule, nikivutiwa na fenicha ghali zilizokuwa mule ndani. Nilikuwa mtulivu wakati Mariamu akifanya mazungumzo na yule msichana wa Kiarabu, utaratibu wa mkataba wangu. Shika hii, yule msichana wa Kiarabu alinipa karatasi. Agripina, soma vizuri huo mkataba wako wa kazi mama, kisha tia saini hapo chini. Mariamu ambaye alikuwa kama wakala wangu alishadadia baada ya kuwa nimepokea karatasi ile. Nilipitia ule mkataba ulioandikwa kwa lugha ya Kiingereza. Pamoja na kwamba sijui lolote kuhusu mambo ya sheria, hasa sheria za mikataba ya ajira, nilihisi tu mkataba ule ulikuwa na mapungufu fulani ambayo nashindwa kuyabainisha hapa moja kwa moja. Nilipotia gota ya mwisho ya mkataba ule, sikuamini nilipoona nitalipwa kiasi cha rial 100, ambayo kwa pesa za kwetu ilikuwa ni karibu shilingi 600,000 na ushee. Yaani, kufanya usafi, kuosha vyombo, kufua na kupika, hivyo tu, nalipwa 600,000 na ushee. Niliona ni pesa nyingi nilizotakiwa kulipwa ukilinganisha na kazi nitakazokuwa nikifanya. Niliamini wakati wa kupunguza umaskini kwenye familia yangu ndiyo huo. Sikutaka kuchelewa. Nilimwaga saini kwenye ile karatasi na nikawa nimeingia mkataba wa miaka 2 kwa makubaliano ya kuongezewa mkataba endapo mwajiri wangu atakubaliana na utendaji wangu wa kazi. Muda mfupi baadaye, nilielekezwa mazingira ya jumba lile sanjari na kutambulishwa kwa wafanyakazi wenzangu wawili, mmoja mwanamke aliyeitwa Fatuma Emeke kutoka Liberia na yule mvulana wa Kisomali ambaye nilitambulishwa kwa jina la Hussein Jabal. Baada ya mambo hayo kukamilika, Mariamu aliniaga. Mimi naondoka. Sawa, lakini kuna jambo nilitaka kukuuliza Mariamu. Kuhusu uvumi wa wasichana wa kazi kufanyiwa ushenzi wakiwa huku, ikiwemo kubakwa. Kubakwa? Mariamu alishangaa. Ndiyo, kubakwa. Kubakwa ni sehemu ndogo sana ya changamoto zilizopo huku. Kwanza ni jambo la kawaida tu. Kikubwa unachotakiwa kufanya ni kuwa tayari kuipokea hali hiyo pale itakapokutokea. Mariamu aliongea kauli hiyo kiwepesi sana. Niwe tayari kubakwa pale hali hiyo itakapotokea? Niliuliza nikiwa nimemkazia jicho. Sio uwe tayari kubakwa, bali uwe tayari kufanya mapenzi kwa hiari. Sijaja huku kufanya mapenzi na mtu wa aina yoyote, lakini pia sikuja huku ili ninyanyaswe kwa namna yoyote ile. Mariamu, hukunieleza mambo hayo kabla ya kupanda ndege. Kwa nini unanigeuka? Nilisema kwa sauti kavu, lakini yenye viashiria vya hofu kubwa. Ngoja nikupe siri moja, Mariamu alisema. Kabla hajamaliza, mara Zakia alitokea na kunitaka nianze majukumu yangu. Mariamu aliniaga, akanipa miadi ya kuonana wakati mwingine. Nikabakia nikiwa na mashaka na wasiwasi moyoni. Mashaka yalikuwa makubwa sana. Sikuwa na imani tena na Mariamu. Kama nilivyosema awali, mwanamke huyo niliona ni mtu aliyejaa hila usoni mwake,
Tangu siku ya kwanza aliponipokea uwanja wa ndege wa Muscat nchini Oman. Siku hiyo nilianza kazi na nidhamu na umakini, mwenyeji wangu akiwa ni Fatuma Emeke, msichana mweusi na mzuri wa umbo kutoka nchini Liberia. Siku kadhaa nikiwa ndani ya ile nyumba ya kifahari kama mfanyakazi wa ndani, house girl, nilibaini jambo jipya. Yule mwanamke wa Kiarabu, Zakia Al-Majidi, mke wa Abdalla Mustafa, alikuwa ni mke wa pili wa tajiri huyo, ambaye alikuwa na watoto wawili wa kiume kutoka kwa mke wake waliokuwa wakiishi na mama yao katika mji wa Aljibrihe, mashariki mwa jiji la Muscat nchini Oman. Niliendelea kufanya kazi nikiwa ni mtu mwenye mori na ari. Sikuwahi kukutana na matukio kama yalivyokuwa yakivumishwa nikiwa Tanzania ama nilivyokuwa nikihisi. Hapakuwa na mtu yoyote aliyewahi kunisumbua kimapenzi, aidha kuninyanyasa kwa namna yoyote ile, ingawa majivuno na ubaguzi wa rangi wa Bi Zakia sikuwa napendezwa. Nilimaliza mwezi mmoja salama, nililipwa mshahara wa kwanza vizuri bila tatizo lolote. Siku napokea pesa kama malipo ya kazi zangu lilikuwa ni jambo la furaha mno kwenye maisha yangu. Niliamini huo ndio muda wa kukamilisha ndoto zangu za kupunguza hali ya maisha duni kwenye familia yangu. Hapa kuna jambo moja nimesahau kulieleza. Nimesahau kueleza kwamba moja ya sheria ambazo ziliwekwa na Bi Zakia pale nyumbani kwake dhidi ya wafanyakazi wa ndani ilikuwa ni kutotumia simu za mkononi. Hadi leo sijui yule Mwarabu kwa nini alituwekea sheria ya kijinga vile. Nakumbuka kila mwisho wa wiki nilikuwa nikifunga safari hadi Muscat. Huko nilipiga simu nyumbani nikawasiliana na familia yangu. Lakini pia nilikuwa nikiwatumia pesa kwa njia kama Mapay Express, Western Union, Telegram na kadhalika. Katika kipindi chote cha maisha yangu ndani ya nyumba ya tajiri Abdalla Mustafa, mtu wa karibu kwangu alikuwa ni yule mvulana Hussein Jabal, raia wa Somalia. Ukiachilia mbali Fatuma, ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu wa kike tulioshirikiana kwenye kazi zote ndani, ukaribu wangu na mvulana huyu ulitokana na uwezo wake wa kuzungumza Kiswahili. Mbali na hilo, Hussein alikuwa ni mtu mcheshi na msikivu. Kila siku baada ya kazi, tulikaa kwenye bustani ya majani na kuzungumza mambo mengi. Nilipata kuelewa mambo mengi kuhusu mtu huyo. Hata yeye alijua mambo kadhaa kuhusu maisha yangu.
Ukaribu wangu na Hussein ulinifanya nimzoe. Kumzoea kukazaa hali ya kumwaza kila wakati. Hali ile ya kumwaza kila wakati kukatengeneza hali nyingine ya kumisi, hususani pale awapo mbali na mimi. Taswira ya sura ya Hussein Jabal ilianza kuniganda kichwani mwangu. Sikutaka kujiongopea kabisa kwamba moyo wangu hauvutiwi na uso wenye pua ndefu, macho makubwa, sanjari na meno yaliyojipanga vizuri mithili ya punje za muhindi. Sikutaka kabisa kujifariji kuwa nafsi yangu haikuvutika na umbo kakamavu la yule mvulana. Lakini hata hivyo, akili yangu haikuwa tayari kuukubali ukweli uliotoka moyoni mwangu, ukweli wenye viashiria vyote vya mapenzi kwa mvulana yule. Nilijikumbusha na kujionya juu ya msukumo huo. Sauti moja kichwani iliniambia, jiepushe na mapenzi, yatakuletea matatizo mapenzi, fuata kilichokuleta Agripina. Sauti hiyo ilikuwa ikigonga kichwa changu kama kengele, lakini pamoja na hilo, bado moyo wangu ulikumbwa na wazimu dhidi ya mvulana yule. Taa nyekundu ilikwisha waka moyoni. Nilijikumbusha na kujionya juu ya msukumo huo. Sauti moja kichwani iliniambia, jiepushe na mapenzi, yatakuletea matatizo mapenzi, fuata kilichokuleta Agripina. Sauti hiyo ilikuwa ikigonga kichwa changu kama kengele, lakini pamoja na hilo, bado moyo wangu ulikumbwa na wazimu dhidi ya mvulana yule. Taa nyekundu ilikwisha waka moyoni. Bila kutarajia, nikajikuta mimi na mvulana yule tunaanzisha mahusiano ya kimapenzi. Mapenzi ambayo yalikuja kuleta madhila makubwa mno kwenye maisha yangu hadi leo hii ninaposimulia mkasa huu. Mahusiano yetu yalianza kama mzaha. Awali nilichukulia kama nimepitiwa na jinamizi la mahaba na tamaa za mwili kwa bahati mbaya. Niliamini mwisho wa penzi lile ni kupotea kama lilivyokuja, lakini kadri siku zilivyokuwa zikiyoyoma, ndivyo mapenzi yangu na mtu yule yalivyozidi kustawi na kukua kwa kasi. Hussein Jabal alikuwa ndio mvulana wa kwanza kuujua mwili wangu. Nakumbuka siku ya kwanza kugaragala naye kitandani, ilikuwa ndio mara yangu ya kwanza kuingia kwenye sayari ya mahaba kunako 6 kwa 6. Huwa siwezi kuisahau siku hiyo. Asante Agripina, Hussein alisema akiwa amelala chali, kichwa changu kikiwa juu ya kifua chake, tukiwa kama tulivyozaliwa. Kwa penzi tamu na kwa kuwa mwanaume wa kwanza kufungua bikira yako. Usijali Hussein,
Ila jambo moja, nilisema huku nikigeuza shingo yangu na kumwangalia machoni. Tukawa tunatizamana. Usiniache tafadhali. Siwezi kukuacha Agripina. Nataka siku moja tukaishi Mogadisho, huko kwetu Somalia. Kweli? Kabisa. Huo ulikuwa ni mwanzo wa mimi kuingia kwenye mambo ya kiutu uzima. Uhusiano kati yangu na mvulana yule ulikuwa ni siri ya watu watatu, kwa maana ya mimi mwenyewe, Hussein pamoja Fatuma Emeke ambaye alikuwa ni mfanyakazi mwenzangu kutoka Liberia. Usiri wa penzi langu na mvulana yule raia wa Somalia ulitokana na jambo moja kuu. Tuliogopa sheria kali ya nchi ya Omani iliyokuwa ikisimamia misingi ya sharia. Ilikuwa hairuhusu vijana ambao hawajaoana kuwa kwenye uhusiano wa kimapenzi. Adhabu yake ilikuwa ni kuchapwa viboko hadharani au kufukuzwa nchini humo kwa wageni. Tuliendelea kufanya kazi kwa Bwana Abdalla Mustafa kwa nidhamu kubwa, huku mahusiano yangu na Hussein yakiendelea kwa kasi, lakini yakiwa kwa siri kubwa. Kila siku usiku nilikuwa nikiondoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwa Hussein. Huko nilifanya naye mapenzi usiku kucha, na alfajiri kabla ya adhana nilirejea chumbani mwangu. Hayo ndiyo yalikuwa maisha yangu huko Swaik nchini Omani, kabla ya siku moja kutokea tukio moja lililobadili dira ya maisha yangu. Ta, ta, ta. Sauti ndogo ya mshale wa saa ya ukutani ilisikika. Ilikuwa yapata saa 6:30 usiku. Nilikuwa nimelala chali huku macho yangu yakitizama kwenye dari. Hakuna kilichosikika zaidi ya sauti ndogo ya saa ya mshale sanjari na mkoromo mdogo uliokuwa ukitoka kwa Fatuma aliyekuwa kwenye usingizi wa pono.
Nilijinyanyua kitandani na kuketi kitako, macho yangu yalihamia kwenye kipimo cha kupima ujauzito. Bado moyo wangu ulishindwa kukubaliana na ukweli kwamba nilikuwa mjamzito. Niliogopa, muda wa kuwa na mtoto haukuwa sahihi. Nilivuta pumzi kwa ndani na kuzitoa kwa mkupuo. Kwa mujibu wa saa ile ya ukutani, ilikuwa yapata saa 6 kasoro usiku. Nilivaa nguo, nikatoka nje. Nikatembea kwa kunyata kukifuata kibanda alichokuwa akilala Hussein ndani ya nyumba ile ya tajiri Abdalla Mustafa. Kulikuwa na ukimya eneo lote la nyumba ile ya kifahari. Nilisogea hadi mlangoni mwa chumba cha Hussein na kusukuma mlango. Allah! Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Haikuwa kawaida kwa Hussein kufunga mlango, hasa kwa kipindi ambacho tunakuwa tumekubaliana kuwa nitakwenda chumbani kwake. Nikasukuma tena, mlango haukufunguka. Kuna nini? Nilijiuliza kimoyomoyo. Nikayatembeza macho kulia na kusoto nikichukua tahadhari ya kubambwa. Nikarudi tena mlango. Sasa nikataka niugonge kidogo kumwamsha Hussein. Nilihisi huenda alipitiwa na usingizi na alijisahau akafunga mlango. Lakini kabla sijatekeleza hilo, ghafla nikasikia sauti kutokea mule ndani. Ilikuwa ni sauti ya kilio cha mwanamke. Nikamakinika na hali hiyo, nikatega sikio. Toba! Nikaendelea kugundua kuwa ilikuwa ni sauti ya kimahaba ya mwanamke aliyekuwa ndani ya chumba cha Hussein Jabal. Ndani ya chumba kulikuwa na watu waliokuwa wakifanya mapenzi. Hussein ananisaliti, ndiyo wazo la kwanza kupita kichwani mwangu. Mwili ukanitetemeka, donge zito likanikaba kooni, nikahisi uchungu wa ndani kwa ndani. Wivu ukanivaa. Nikaugonga mlango kwa nguvu. Sikujibiwa zaidi ya kuendelea kusikia sauti ya mwanamke aliyekuwa akilia, kilio cha raha. Kitendo hicho kikazidisha wahaka ndani ya nafsi yangu. Kichwa changu kikawa na maswali lukuki. Ndani ya lile jumba la kifahari tulikuwa wanawake watatu, Fatuma Emeke, Zakia ambaye ni mke wa Abdallah Mustafa, pamoja na mimi. Kivyovyote vile, Hussein ndiye alikuwa akifanya mapenzi na mwanamke mule ndani. Swali kuu ni je, mwanamke huyo ni nani? Ni Fatuma au ni Zakia? Fatuma nilimwacha chumbani akikoroma, maana yake ni kwamba sio Fatuma. Ni nani? Zakia. Nilipomwaza tu mwanamke huyo, hapo hapo taswira ya tabia zake zikanijia akilini. Mbali ya wivu dhidi ya mumewe, alikuwa ni mwanamke mwenye dharau na majivuno. Mtu mweusi kwake alikuwa ni kikatuni kisicho na maana yoyote. Alikuwa ni mbaguzi asiye na mfano. Hakupenda kuchangia meza moja ya chakula na watumishi wake wa ndani. Siku zote aliamini mtu mweusi yupo duniani kwa ajili ya kumtumikia mtu mweupe. Kwa mantiki hiyo, anawezaje kuwa ndiye mtu aliye ndani wakifanya mapenzi na Hussein Jabal, mvulana asiye na mbele wala nyuma kutoka huko Mogadishu nchini Somalia? Sasa kama ni hivyo, mwanaume huyo anafanya mapenzi na nani?
Nilijihoji huku nikijawa na wivu mwingi kifuani kwangu. Donge zito lilinikaba kooni kila nilivyozisikia kelele za kilio cha mahaba kutoka mule ndani. Yaani, huyu bwana nipe mimba, halafu kama haitoshi, ananisaliti. Nilifadhaika sana. Kwa nguvu zangu zote, niliusukuma mlango na kuingia ndani. Sikuamini macho yangu. Hussein Jabal na Zakia, mke wa Abdalla Mustafa, walikuwa uchi wa mnyama kitandani. Niliduaa mbele yao, macho yalinitoka pima, mikono yangu ilifunika mdomo wangu uliokuwa wazi kwa mshangao. Wao pia walipatwa na taharuki, wakakurupuka kitandani na kunyakua nguo zilizokuwa kando na kujiziba. Tukatizamana bila yeyote kati yetu kusema kitu. Ilikuwa ni picha mbaya kwenye macho yangu. Unaona sasa, haya yote nilikueleza, Hussein aliongea kibwege akiwa na wasiwasi usoni. Zakia hakutia neno zaidi ya kuanza kuvaa nguo zake upesi upesi. We mbwa, umetoka chumbani kwako kuja kunifumania humu chumbani, Zakia alisema. Safari hii macho yake hayakuwa na wasiwasi tena, yakawa ni macho yenye chuki na hasira dhidi yangu. Na kuuliza, we malaya mweusi, alisema, na pale pale alinichapa kibao ambacho hakikunifanya niyumbe wala kupepesa macho. Nilikosa cha kumjibu yule mke wa bosi wangu, nikabaki nimeganda kama sanamu, huku moyo wangu ukiteketea kwa dhuluma ile. Yaani nidhulumiwe penzi langu, na mitusi nitukanwe, na makofi nipigwe, niliwaza kimoyomoyo, nafsi yangu ikizidi kukaangika kwa maumivu. Hussein, why this black bitch come in here? Zakia alimuuliza Hussein kwa ghadhabu kwamba kwa nini mimi kahaba mweusi niko pale. Kahaba ni wewe kisonoko wa Kiarabu, nilisema huku nikimwangalia Zakia kwa jicho la chuki. Alinitandika kibao kingine, nilipepesuka na kuhisi shavu likifukuta kwa joto kali la maumivu, lakini safari hii na mimi sikukubali. Kwa wepesi wa ajabu nilimrukia, nikampiga kibao cha uso kilichompeleka chini. Sura yake ikawa imejaa mshangao wa kutotegemea jambo lile. Akanitizama kwa ghadhabu na kunifuta kwa hasira huku akiunguruma kama paka, vidole amechanua tayari kwa kuniparua kwa makucha. Ndani ya sekunde zile zile, mlango wa chumba kile ulisukumwa bila kutegemea, mumewe aliingia. Tukabaki tumeduaa. Ndani ya nukta chache sana, akili ya Zakia ilifanya kazi mithili ya kompyuta. Hapo hapo alimkimbilia mahali aliposimama mumewe Abdalla Mustafa na kumkumbatia kifani, akaongea kwa mideko. These two people want to kill me just because I found them sexing, alisema kwa Kiingereza chepesi kwamba tunataka kumua kisa ametukuta tukifanya mapenzi. Lilikuwa ni shambulio la moja kwa moja kwa upande wangu na ikawa zamu yangu kutaharuki. What? Abdalla alihamaki, akatutizama mimi na Hussein kwa zamu, macho yake yakiwa na hasira. Ghafla alinirukia na kunipiga ngumi ya uso, nikaanguka chini huku damu zikinitoka puani. Akamvaa Hussein na kumpiga mateke ya tumboni. Mnazini ndani ya mji wangu, kama haitoshi mnataka kuondoa uhai wa mke wangu, alisema kwa ukali. Ntida zilizojichora kama mkeka wa Kizaramo zilionekana. Watu weusi mnataka kuua mtu mweupe, tena kwenye ardhi yake, nchi yake. Hii ni kali kuliko zote nilizowahi kuziona, jitu hilo la Kiarabu liliunguruma. Mmefanya makosa makubwa sana. Hili ni taifa la Waarabu, sio Afrika. Huko kwa wapumbavu. Alisita, akaacha kumpiga Hussein, akatutizama kwa zamu, kisha akasema tena, jiwekeni tayari kunyongwa hadharani, washenzi weusi ninyi. Sauti yake ilikuwa ya kunong'ona, lakini yenye kutisha. Walitoka mule ndani, kisha wakatufungia mlango kwa nje na kutia kufuli. Get ready for Rigo, Black Beach. Akiwa nje ya chumba walichotufungia, alirudia rudia kusema hayo maneno kwa msisitizo, akiwa na maana kwamba tuwe tayari kufa. Ulijuaje kuwa hawa washenzi wako huku wakifanya huu ujinga? Nilisikia Abdalla akimuuliza mkewe. Niliona dalili za mahusiano tangu zamani, ndipo nilipoanza uchunguzi wa siri. Lazima tuwasiliane na polisi na kuwaeleza juu ya haya ili watu hawa wapewe adhabu ya kifo.
Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya simulizi yetu. Cha kufanya usiache kusubscribe katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila simulizi zetu.